Mheshimiwa Mary Chatanda.
Nashukuru Naibu Spika kwa kunipa niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshinda katika uchaguzi mkuu uliokwisha hivi karibuni mwaka 2015, na kwa kuwa serikali iliyoko madarakani sasa inatakiwa kutekeleza ilani ya uchaguzi iliyojinadi kwa wananchi wake, na kwa kuwa ziko nchi ambazo uchaguzi ukishamalizika vyama vya siasa vingine havipaswi kwenda kufanya mikutano ya hadhara. Je, hatuoni sasa ni wakati muafaka wa kufanya marekebisho ya sheria ili chama kilichoko madarakani kiweze kuachiwa nafasi ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nimjibu Mheshimiwa Mary Chatanda, mbunge wa Korogwe Mjini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri na kuendelea kuwakumbusha wanasiasa ya kwamba madaraka ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa yako kwa mujibu wa katiba na waendelee kutii madaraka, na pale wanapovunja sheria, sheria zitaendelea kuchukua mkondo wake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mary Chatanda ameleta ushauri kwa serikali, na mimi ninachoweza kusema Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya serikali ni kwamba kwa kuwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria mbalimbali zilizowekwa ndizo zinazofuatwa kwa sasa kuongoza misingi ya utawala bora, na hasa pale chama kinaposhinda kuendelea kutekeleza ilani yake ya uchaguzi. Hivyo ndivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo kama nchi hii itaona kwamba kunatakiwa kufanya mabadiliko na michakato ya katiba inaendelea, basi mambo hayo mengine mapya yanaweza kuzingatiwa katika michakato ya katiba inayoendelea. Lakini kwa sasa tunaendelea kuwakumbusha Watanzania wote, chama kilichoshinda na kushika hatamu ya kuendesha nchi hii kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ni Chama cha Mapinduzi, na Watanzania wote wataendelea kushughulikiwa kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sheria na katiba iliyoko kwa sasa.
Mheshimiwa George Huruma Mkuchika.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni taratibu dunia mzima katika mfumo wa vyama vingi, ilani ya chama kilichoshinda uchaguzi ndiyo inayotekelezwa. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba elimu hiyo au uelewa huo unawafikia viongozi wa vyama vyote vilivyosajiliwa katika nchi hii?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba nijibu swali la Mheshimiwa George Mkuchika kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijajibu swali lake naomba nimpongeze sana kwa kushinda kesi yake ya uchaguzi na kuwabwaga wale wapinzani ambao walikuwa wanafikiri kwamba Mheshimiwa George Mkuchika hakushinda kwa halali. Kwa hiyo naomba nimpongeze sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa George Mkuchika ameomba kujua ni kwa kiasi gani serikali itajitahidi kuhakikisha inatoa elimu na hasa kwa vyama ili viweze kutambua umuhimu wa kutii na kuamini kwamba katiba tunayo inayotutawala inaelekeza ilani inayotekelezwa katika nchi ni ilani ya chama kilichoshinda. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa kadiri tunavyoendelea katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali, serikali imeendelea kuwa ikiwafahamisha Watanzania wote. Vyama vya siasa vilikuwa vikipata elimu hiyo kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi kwamba waendelee kuamini chama kilichoshinda ndicho kitakachotekeleza ilani yake ya uchaguzi. Lakini nitumie bunge hili, bunge lako tukufu, kuendelea kuvikumbusha vyama vyote vya siasa vipitie sheria ya uchaguzi, vipitie katiba na vile vile viendelee kusikiliza na kupata maelekezo yanayotolewa na viongozi mbalimbali, tukiendelea kusisitiza kwamba chama kilichoshinda, Chama cha Mapinduzi, ndicho chenye ilani ya uchaguzi na serikali itapanga mipango kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo.
Tunaendelea. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Almasi Athman Maige, Mbunge wa Tabora Kaskazini sasa ulize swali lake.
Makao makuu ya wilaya ya Uyui yapo Isikizya, eneo ambalo halina miundombinu rafiki kama nyumba za kuishi kwa wafanyakazi. Je, serikali haioni umuhimu wa kuchangia ununuzi wa nyumba za shirika la nyumba ili wafanyakazi wa halmashauri ya Uyui waweze kuhamia Isikizya? Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2015-2016 Halmashauri ya wilaya ya Tabora Uyui ilitenga shilingi milioni 174.6 kwa ajili ya ununuzi wa nyumba tatu za watumishi ambao zimejengwa na shirika la nyumba la NHC ili watumishi wa halmashauri hiyo wahamie Isikizya yaliyopo makao makuu ya halmashauri. Vilevile katika mwaka wa fedha 2016-2017 zimetengwa shilingi milioni 150 kutokana na mapato ya ndani kwa ajili ya ununuzi wa nyumba zaidi za watumishi. B. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu 14.1 cha sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290, mamlaka za serikali za mitaa zimepewa mamlaka ya kukopa katika taasisi mbalimbali za ndani au kuingia mikataba ya manunuzi badala ya kupata kibali cha waziri mwenye dhamana. Hata hivyo, katika kufanya hivyo, halmashauri zinapaswa kuzingatia uwezo uliopo katika kurejesha mikopo husika. Hivyo halmashauri inashauriwa kununua nyumba za NHC kwa kuzingatia uwezo uliopo katika bajeti iliyotengwa mwaka fedha 2016-2017.
Mheshimiwa Almas Maige, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniruhusu niulize swali la pili maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa uwezo wa halmashauri ya Tabora ni mdogo sana kifedha na haiwezi kununua nyumba hizo zote kwa ajili ya mahitaji ya wafanyakazi wake, je, serikali inaweza kuidhamini wilaya halmashauri ya Uyui ili iweze kukopa kwa muda mrefu kutoka shirika la nyumba? Na pili, kwa kuwa halmashauri ya Uyui ni mpya bado na ina changamoto nyingi sana, je, serikali haioni umuhimu wa kuibeba halmashauri hii ili iweze kutatua matatizo yake au changamoto ambayo inaikabili na hasa tatizo hili la nyumba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yenye sehemu ya maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Almas Maige kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la kuidhamini halmashauri ya Uyui, kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba pale shirika la nyumba limejenga nyumba za kutosha takriban nyumba 49 kama sikosei. Na maana nimesema katika bajeti ya mwaka huu ambao tumeenda nao ni kwamba wameweza kutoa gharama za kwa ajili ya ujenzi wa nyumba tatu. Na swala la kuidhamini, kwa sababu lazima serikali kidhamini, lazima kuwe na utaratibu wa kurejesha. Lakini mheshimiwa mbunge alifika ofisini mwangu na timu pale kuangalia, tulisikia tutafanya analysis. Kufanya analysis kutokana na mapato ya ndani, bado hata kama wakikopa zile nyumba watahitaji sio miaka mitatu, takriban miaka 10. Kwa hiyo maana hili ni swala la negotiation kati ya halmashauri na shirika la nyumba. Lakini shirika la nyumba lilikuwa linasema kwamba ni swala hili lazima ndani ya miaka mitatu. Lakini ukiangalia uwezo wa halmashauri ya Uyui kulipa katika miaka mitatu haiwezekani unless otherwise wakubaliane kulipa ndani ya miaka 10. Na kama makubaliano yao wakikubaliana ndani ya miaka 10, ofisi ya Rais TAMISEMI haitosita kuangalia jinsi gani itafanya ili mradi kwamba watumishi pale waweze kupata nyumba. Lakini lazima iangalie jinsi gani uwezo utaweza kulipa, lakini ndani ya miaka mitatu kwa Uyui hawezi kulipa ile deni. Na swala zima la kuibeba, naomba niseme wazi ni kwamba jukumu letu kubwa ni kuhakikisha halmashauri zote ziweze kufanya kazi vizuri. Na ndio maana kwamba tunaendelea harakati kuhakikisha halmashauri hii mpya iweze kufanya kazi yake vizuri, na ndio maana jengo pale ukiangalia harakati za majengo mbalimbali, japo changamoto ya bajeti ni kubwa, lakini tunaendelea harakati za majengo yaliyokuwepo pale Uyui. Lengo kubwa ni kwamba halmashauri ya Uyui ifike muda sasa isimame vizuri, watumishi wote wapate mazingira rafiki ya kufanya kazi, wananchi wapate huduma hiyo.